Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa Markaz Tabligh Tanzania. Leo tuko hapa katika airport yetu hii Terminal 2 kwa ajili ya kuwasafirisha mashehe wetu waliokuwa wamekuja nchini kwetu hapa kwa ajili ya kazi tukufu ya dawa na tabligh, ambao wamekaa zaidi ya miezi 5 hapa kutokana na janga la corona. Lakini sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya tano kwa kutusaidia sana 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 wakati walikuwa wako hapa, lakini vile vile kufanya safari yao kupitia ndege yetu ya Air Tanzania. Leo tuna furaha kubwa kwamba ndege yetu wenyewe Rais Magufuli ameitoa kwa ajili ya kuwapeleka mashehe hawa. Lakini hii sio safari ya kwanza, kwani hao mashehe walikuwa zaidi ya 200. Wa kwanza kabisa wameondoka 89, wa pili wakaondoka 30, na leo tunawasafirisha 74. Watabakia wachache sana kama watano ambao wa raia wa Jordan. Na hizi awamu zote zimepatikana kutokana na matatizo ya serikali yao kule, kwa sababu wao hawajafungua nchi zao, wako katika lockdown, makarantini yao matatizo. Kwa hiyo 89 mwanzo waliondoka baada ya ile quarantine system kufanyika pale Pakistan. Alafu 30 waliondoka vile vile baada ya karantini ya Bombay kukaa sawa, na sasa hivi karantini ya Delhi imekaa sawa, ndo wanakwenda wanaondoka hawa 74. Lakini bado Jordan hawajafungua, bado tunaendelea kuwasiliana nao kwa ajili ya kufungua mambo ya karantini ili nao vile vile waende. Leo tusingekuwa na ndege yetu kama hivi, tungepata tabu sana. Lakini Rais Magufuli ameona mbali, kanunua ndege kwa ajili ya Watanzania, lakini vile vile wageni wanaokuja Tanzania vile vile wanapata msaada leo katika ndege hiyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano, tunashukuru sana viongozi wote, watendaji wote walioshirikiana na sisi katika kulifanikisha hilo, na tunaombea sana dua Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie ubunifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape hekima na busara, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sote nchi yetu katika hili janga la corona, lakini vile vile ulimwengu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala uhifadhi. Nashukuru sana, asanteni sana.
I am Muhammad Wasi. We came from India to Tanzania to meet our brothers. First, we are thankful to Allah Ta'ala who has given the chance to visit Tanzania. Tanzania is a very, we can say that a good country and progress is there. We want to again to come to Tanzania because the people, they are very loving, they are very cooperating. All the people, when we visit the towns, all the people, they are going to the mosque. Here the whole generation is there are two prophets, Isa alayhi salam and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The people are believing in Isa alayhi salam or Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We wish to and we pray to Allah that this country should progress more and more, and we are very thankful to our brothers. Jazakumullah. Assalamu alaikum.
जी, अल्लाह का शुक्र एहसान है कि हम तंजानिया में इतने वक्त रहे। आज हमारा सफ़र है वापसी का। बहुत ही अच्छा हमें यहाँ रहकर लगा और यहाँ के सदर साहब का हम शुक्रगुज़ार हैं। यहाँ के सदर साहब का हम शुक्रगुज़ार हैं कि यहाँ के लोगों ने, यहाँ के मुसलमानों ने, सारी जनता ने, सारे आवाम ने हमारा बहुत साथ दिया और काफ़ी वक्त के बाद, 5 महीने के बाद यहाँ से हम वापसी लौट रहे हैं। बहुत अच्छा सफ़र रहा, बहुत अच्छा मुल्क है। अल्लाह इस मुल्क में ईमान की फ़िज़ा को आम कर दे और इंसानियत यहाँ कायम कर दे। और सारे लोगों के अंदर बड़ी मोहब्बत है, यहाँ के आवाम के अंदर, यहाँ के सदर साहब के अंदर बड़ी मोहब्बत है। तो ये बहुत कुछ हमें यहाँ देखने के लिए मिला।
Anasema Sheikh anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na serikali ya Tanzania chini ya Dr. John Joseph Magufuli kwamba tumepata kuishi hapa kwa muda wa miezi 5, na katika miezi hiyo mitano wamepata amani na utulivu, hawakupata shida yote. Watanzania ni watu wazuri sana, wamewasaidia sana, lakini kikubwa leo kupata safari ya kurejea kwao kwa kweli ni furaha kubwa kwa wao. Wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wanaishukuru sana serikali kwa kuweza kuwatengenezea safari ya leo, kwani wanarejea makwao baada ya miezi 5 na wana furaha kweli kwa ajili ya kwenda kukutana na familia zao. Kwa hiyo wanaomba dua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie Watanzania wote kwa yale yaliyokuwa wametufanyia, basi Allah awazidishie zaidi na zaidi.
Haina shida. Tutawasiliana naye tu nani. Tutashare naye hii sasa.